Kilifi hoye! Vijana hoye! Asanteni sana, mweze kukaa chini. Amid Similani na Mushisimila na Voya Mazo Gomai. Asante sana. Asanteni sana. Kwanza nataka kuanza kusema karibuni sana. Karibuni katika ODM. Wale ambao wamerudi nyumbani. Sasa mimi nina furaha. Tulikuwa mkoa wa Magharibi kuanzia Jumatatu, Jumanne na jana. Na leo singekuja pande hii. Maanake kesho kutwa tuko na hafla kubwa kule Kisumu, ukumbusho ya miaka 30 ya Jaramogi. Lakini nikaambiwa na katibu mkuu ya kwamba kuna wageni wanatoka huko Kilifi. Kwa pwani wiki inakuja. Kwa hivyo wale ambao wanataka kurudi tutawapokea nyumbani. Nikaambiwa ati gavana na naibu wa gavana na senator na Amina wamepiga simu akasema hii ni samaki kubwa sana ambaye hataki ipokelewa huko. Hii samaki mpaka tukapokee kwenye makao makuu. Wale wengine watapokelewa kule chini mashinani. Ndio mimi nikabadilisha mpango yangu nikaja hapo usiku. Iji nije niwe na nyinyi hapa siku ya leo. Ndio ninasema karibuni sana sana. Katika Biblia kuna ile hadithi ya mwana mpotevu ambaye alirudi nyumbani. Hiyo Biblia, hiyo hadithi mnajua sana. Sitaki kuyarudia. Sisi tunafurahi vile mmerudi hapa. Sasa mimi labda najua kiini cha ya hii PAA kuliko nyinyi. Manake kwanza tulikuwa na Kingi. Kingi ni mtoto yangu ya kisiasa. Mimi nilimtoa yeye, aliletwa kwangu akiwa alikuwa wakili kule Mombasa, mdogo sana. Ndugu yangu mmoja akamleta yeye hapo kwa ofisi yangu. Akaniambia mimi huyu jamaa anataka kujaribu. Mimi ndio nikamchukua, nikamlea mpaka nikaenda naye kule Magarini. Kwa sababu nilikuwa naambia hao jamaa vile mimi najua Magarini. Nimetembea naye pembe zote za Magarini hapo, nikimfanyia yeye kampeni. Ile mara ya kwanza alipokuja kwa bunge, mimi mwenyewe kwanza nikaweka yeye kama waziri. Waziri wa mambo ya Afrika Mashariki, baadaye nikaleta hiyo kwa mambo ya uvuvi. Akafanya hayo yote. Kisha wakati ya katiba mpya ilipokuja hii ya ugatuzi, akaniambia nataka kujaribu mambo ya ugavana. Nikamwambia sawa, tutakuunga mkono. Nimekuja sasa kutoka Magarini nikaleta yeye Kilifi mzima. Mfanya naye kampeni, watu hawakuwa hawamjua yeye kule Kaloleni, kule upande ya Ganze, upande ile hata Malindi na nini hakujulikana. Pia nikatembea naye kila mahali mpaka baadaye akachaguliwa kama gavana. Tena akachaguliwa kama gavana mara ya pili. Sasa hiyo kipindi ilipokwisha, akaleta maneno ati anaona sasa kuuza ODM sasa pwani itakuwa ni mzito sana. Anataka kuwe na chama ya pwani. Ili pwani wanaweza kukaa kwa meza na watu wengine wakati rasilimali inagawanywa, wanakuwa na sauti ya kipwani. Tukamwambia Kama hiyo ndio itakuwa ni mtindo, kila jimbo wataweza kuwa na chama chao. Lakini hii kama inakuwa ni kila jimbo ni chama chao, ipi itakuwa ni ya kitaifa? Ha? Maana yake tayari hakuna kaunti inaitwa Pwani. Tumekuwa na serikali ya ugatuzi na sasa tuko na macounties. Na rasilimali inagawa kule juu kulingana na uzito ya macounties. Sasa kama watu wa Pwani wataendaje kwenda ati wanakwenda kuzungumza kama watu wa Pwani? Sasa wengine watasema sisi ni watu wa Nyanza, tunataka kuwa na chama chetu. Sisi ni watu wa Magharibi, ni watu wa Mlima na kadhalika. Hiyo ni kutenganisha chama nchi. Lakini maneno si maneno ambayo imeanza jana. Tumejua ya kwamba hii ilitoka zamani sana. Kwanza, Pwani wakati wa ukoloni ilikuwa imegawanywa. Kulikuwa na ile kanda ya pwani ile ambayo inaitwa maili 10 kutoka kule Lungalunga huko mpaka Kiunga. Ilikuwa inaitwa ilikuwa ni majimbo, ilikuwa inaitwa the Protectorate. Manake ukiangalia ile map ya zamani ilikuwa na Colony and Protectorate of Kenya. Hiyo jimbo hiyo. Sasa wakati wa mazungumzo ya uhuru kule Lancaster House, kulitokea delegation ambayo mingi yao walikuwa ni Waarabu. Walienda kule wakapeleka petition ati wanataka pwani hiyo jimbo iwe part of Sultanate ya Unguja, Zanzibar. Ya delegation haya ikiyasoma katika ile rekodi ya negotiation ya Lancaster House utaona majina ya wale delegation. Hapo ndio marehemu Ronald Ngala alitoka na akasema ati pwani ni Kenya na hakuna hata nchi moja ya pwani ambayo itaenda mahali pengine, watabaki ndani ya Kenya. Hapo vile vile KANU vile vile kapitisha resolution namna hiyo. Kukawa na mvurutano, lakini wakasema kama wanataka referendum ifanywe, pwani itabaki Kenya. Ili kitu nilikuwa nasema ongea juu yake ni mambo ya ugavi ya rasilimali. Ndio wakaleta mambo ya majimbo. Tunataka serikali ya majimbo, ati kila jimbo iwe na serikali yake, lakini tuwe na serikali ya kitaifa. Mazungumzo ya Lancaster ilisenta kwa hiyo, na baadaye ikaamuliwa kwamba tutakuwa na majimbo jimbo 7. Pwani ikawa ni jimbo moja. Lakini hiyo serikali ya majimbo ilikaja ikavunjiliwa miaka 2 baada ya uhuru, na wakaleta sasa hii mambo ya mkoa ya centralized system. Baadaye tukapigania mambo ya tena ya ugatuzi. Manake tukasema ile mambo ya majimbo walikuwa wanataka akilikuwa kuwa na ubaya, kitu ambayo ilikuwa imewekwa kwenye misingi ya kikabila. Sasa tukasema tuwe na regions. Kule Bomas of Kenya tukapendekeza regions 14. Lakini wale jamaa walikuwa hawataki mambo kusikia mambo ya ugatuzi, walikuwa hawataki kabisa. Sasa baada ya sisi kupitisha hiyo kule Bomas of Kenya, wakaweka tena jopo kazi nyingine ambayo ilienda Kilifi, iliongozwa na marehemu Charles Nyachae, Simon Nyachae, sorry, Simon Nyachae. Kule ndio wakaja na wakatoa ile kitu inaitwa the Kilifi Draft, ambaye ilikuwa imebadilisha kabisa sura ya ile Ni draft ilitoka naye kule Bomas of Kenya. Ilipopingwa wakaleta ingine kwa mkuu wa sheria Wako tena akaja na ile draft yake. Sisi tukasema it is Bomas draft or nothing else. Wale wakasema ili sasa Wako draft. Ndio sasa tukaenda pale, ndio katokea chungwa na ndizi. Sasa chungwa ilikuwa ni Kilifi na Wako draft na yani ndizi, na chungwa ni kusema tunapinga. Hapo ndio tulikuwa tuliketi pale, mmesikia Teddy akamwambia nyinyi hapo hapo Kilifi, na tukasema tutakwenda kupinga na sisi kwa sababu tunaunga mkono chungwa ambayo ilikuwa ni la. Na baadaye tukasema sasa hii chungwa iwe ni movement, ndio ikaitwa Orange Democratic Movement. Yani hii ilikuwa ni kupinga katiba bandia ambayo ilikuwa imetoka kule Kilifi ikabadilishwa tena na bwana Wako. Hiyo ni ODM. Yani sasa ODM ni kusema sisi tunataka ugatuzi, lakini ugatuzi wa kweli, sio ugatuzi ya kibandia. Sasa ile draft yao iliangushwa. Baadaye kukawa na ile utata baada ya uchaguzi wa 207 08. Tukarudi kwa ile Kofi Annan mazungumzo. Kwa ile Kofi Annan tukawa na mazungumzo, na baadaye sasa wakaenda kule Naivasha. Niyo Naivasha wakabadilisha, wakasema hizi kama tutakuwa na hii mambo ya ugatuzi ziwe ndogo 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 sana na ziwe mingi, ili wanaweza kuwa control kutoka juu. Ndio sababu wakabadilisha, badala ya regions 14 zikawekwa 47. Lakini katika ile Kilifi, ile Bomas draft, Pwani ilikuwa iko moja, one region. North Eastern, kaskazini mashariki, ilikuwa ni region moja. Zote ziko region 14. Hiyo nini bado ni, kwa hivyo hii mambo yetu ya constitution making is still work in progress. Still work in progress. Wakati mwingine tutaanzisha mazungumzo tuone vile tunaweza kuleta marekebisho kwa hii mambo ya ugatuzi katika taifa letu. Lakini kwa wakati huu tutaendelea mbele na yale ambayo tuko nayo wakati huu sasa. Sasa tuko hapa na Kilifi County na tuko na Mombasa County na Tana River na Lamu na Taita Taveta, Kwale na Mombasa. Hayo ndio ni pwani. Sisi sawa sawa. Kwa hiyo mimi nasema wale ambayo wamerudi, karibuni sana sana katika chama chetu cha ODM. Tumesema najua wale ambayo walikuwa wanaongea walikuwa wanasema wanataka kurudi kuenda kwa serikali. Sasa Bwana Kingi tulikuwa naye pamoja katika hii Azimio wakati ile. PAA alipounda PAA akaja akaongea na sisi akasema sasa nataka PAA ingie katika muungano wa Azimio. Tukakubaliana na yeye. Tulikuwa tunazungumza na yeye na Bwana Joho. Tumeketi naye kwa nyumba ya Bwana Joho hapa kwa karibu masaa 5. Tukakubaliana na yeye, basi wewe enda unda hiyo PAA yako, lakini ukikubali kuja kwa Azimio sawa sawa. Joho akamwambia yeye, mimi siendi na wewe, enda peke yako. Akaunda hiyo PAA. Baadaye akaja akasema PAA iko ndani ya Azimio.
Akafanya kampeni kama Azimio. Alikuwa anaongea na yule jamidari Mwathethe. Ndio hiyo ndio alikuwa injini ambaye alikuwa anaendesha hiyo mambo. Sasa lakini baada ya uchaguzi namna hii, pap anasema sasa yeye ameruka, ameingia Kenya Kwanza, vile walifanya na ile chama inaitwa UDM. Maana yake baada ya uchaguzi, kama hawakuwa na hiyo malaya ya kutoka na kwenda pande ile nyingine, Azimio ndio ilikuwa na viti mingi zaidi, 165. Kenya Kwisha ilikuwa na viti 152. Lakini baada ya hata jamaa hajaapishwa tayari wengine wamesha toa talaka, anataka kwenda pande ile. Lakini hiyo talaka yake haikuingia, hakusema mara tatu. Mimi naona wale wengine sasa wamesema wanarudi. Ile ndoa haikuitika. Ndoa ile haikuitika, sio? Sasa ile jamaa amerudi mpaka kule peke yake. Na mimi na furaha sana kwamba mmekuja na hata kifunguo mmeleta, na kwamba ile nyumba mmefunga kabisa, hakuna mahali kingi itaingia. Akipiga hodi hapana. Sasa akibaki pale abaki peke yake, sivyo? Karibuni sana, mmekaribisha nyumbani kabisa kabisa kabisa. Na ile nyumba ambayo imerudi sasa, hiyo nyumba tutafanya ile kitu ambayo inaitwa tutafanya ile sherehe ya kuisafisha sawa sawa. Safisha sawa sawa. Okay. Kwa hiyo Bwana Kingi sasa tumemwambia akibaki abaki peke yake. Si abaki peke yake. Hii ni tofauti sana na kama wale ambao viongozi wamechaguliwa wanaamua kuruka kwenda ng'ambo ile nyingine. Hawa ni watu ambao hata hawana viti yoyote, lakini wanaamua kisera, tunataka kurudi kuungana na ODM. Hii ni tofauti na wale wabunge ambao wanaruka, wanafanya mambo ya usharati, wanaenda katika nyumba ile nyingine. Wale ndio tumesema warudi kwa wananchi, wachaguliwe upya tena kwa chama chao hiyo ya UDA. Tulioni sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo nataka kusema karibuni sana katika Chungwa. ODM. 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 Asanteni sana. Tunaweza kupiga picha.